Acid Barber Shop ni saluni yenye muonekano wa kisasa kabisa inayotoa huduma bila kuzingatia jinsia ya aina yoyote. Huduma zetu ni pamoja na kunyoa nywele mitindo yote, scrub, tunasokota dread, massage, pedicure, tunatoboa vipini, manicure, kucha kwa akina dada, wax mwili mzima, kubwa kuliko tunapamba maharusi. Mazingira yetu ni ya ki-VIP, parking ya uhakika na watoa huduma wenye ubobezi wenye viwango vya hali ya juu. Tunapatikana Mtoni Kijichi, jirani na Sheria Lake Oil. Wasiliana nasi kwa simu namba 0694 94 95 05, 0694 94 95 05. Karibu Dar City Classic Barbershop, pate huduma yenye uhakika na unadhifu wa hali ya
Mwana Simba mwenye silaha yoyote, mwenye dua yoyote afanye tarehe 2 ya mwezi wa 3, twende tukamfanye vibaya Jwaneng Galaxy, twende tukampitishie maumivu ambayo Simba Sports Club tumewahi kuyapata. Tukishinda mchezo huu tunakuwa na faida tatu. Ya kwanza, tumeingia robo finali ambayo ni maisha yetu ya kila siku. La pili, tumelipa kisasi ambacho tuna uchungu nacho kweli kweli. Na tatu, tunaingia kwenye rekodi ya kuwa timu ya 5 Afrika yenye kuingia robo finali mara 4 mfululizo, Simba Sports Club. Kwa vita ya kisasi inamhusu kila mwana Simba, na nichukue nafasi hii kuwatangazia rasmi wana Simba ya kwamba hii ni vita ya kisasi. Kila mwana Simba kwenye tawi, kwenye kundi anapaswa kushiriki. Mambo ya kukaa nyuma na kusubiri hayana nafasi kuanzia wiki hii. Wiki hii kila mwana Simba anachopaswa kuzungumza, anachopaswa kufanya ni matendo ya kumuua Jwaneng Galaxy and not otherwise. Sio muda wa kunyoshiana vidole, sio muda wa kukosoana, sio muda wa kufanya kitu chochote kingine unachokijua. Huu ni muda wa kujipanga kwenda kumuua Jwaneng Galaxy, na kujipanga ni kila mtu ajipange. Simba tuko wengi nchi hii, tufanye maandalizi kabambe kwenye matawi yetu, tufanye shughuli za maana kwenye matawi yetu, lakini tutambue ya kwamba tunaelekea kwenye vita ya kisasi. Mwana Simba anayenunua tiketi yake ya 5,000 afahamu ya kwamba amenunua silaha kuelekea kwenye vita ya kisasi. Anayenunua tiketi yake ya shilingi 10,000, 20, 30,000 atambue ya kwamba hajanunua tiketi tu, amenunua silaha ya kuelekea kwenye vita ya visasi. Tunakwenda kulipa kisasi mbele ya Jwaneng Galaxy. Twende tukatinge robo finali. Tumezoea kwenda robo finali, kwa lazima twende robo finali, na ili twende robo finali ni lazima kila mwana Simba afanye kazi ambayo itaisaidia Simba kwenda robo finali. Kwa hiyo kwenye makundi yetu ya WhatsApp kuanzia hivi sasa, mada ni moja tu, tunamuuaje Jwaneng Galaxy? Topic ni moja tu, Jwaneng Galaxy anaachaje alama 3 hapa, na sio kudiskasi kingine chochote kile. Yaani usidiskasi umeme wala sukari wala kitu gani. Wana Simba tunadiskasi namna ya kumuua Jwaneng Galaxy tarehe 2 ya mwezi wa 3. Kuelekea kwenye wiki yetu hii ya vita kisasi, kama kawaida yetu tutakuwa na mpango mzima wa hamasa, na sisi ndio wataalam wa hizi kazi. Nimeona wiki iliyopita hapa zimefanyika hamasa za hovyo hovyo tu, yani kama hamasa za watoto wa chekechea, wako si 4 5 wanaimba mchaka chaka chinja. Sasa watu wa kazi ndio tunaanza kazi wiki hii kwenye hamasa. Na ndugu zangu waandishi wa habari mtafurahi, takwenda kufanya hamasa bab kubwa vibaya mno, na nyinyi mnajua sisi hizi ndio kazi tulizoumbiwa nazo, tunazifanya kwa ubora na umakini wa hali ya juu mno. Tarehe 28 siku ya Jumatano tunafanya uzinduzi wa hamasa tawi la Tunawakera lililopo Keko maduka mawili.
Maeneo ya Temeke kule. Takwenda kufanya uzinduzi pale kuanzia majira ya saa 3 asubuhi. Lakini kabla uzinduzi tunaanza na msafara ambao tutaanzia Keko Furniture, tunapita Keko Torori mdogo mdogo tukiimba na kucheza na jezi zetu nyekundu moja kwa moja mpaka tawi la Tunawakera Keko maduka mawili. Tukifika pale tunapiga mambo yetu ya kutosha, tunafanya hamasa ya kutosha pale, tunawauzia wanasimba tiketi, na baada hapo shughuli inakuwa imeishia hapo. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha wanasimba wote wa Temeke, wanasimba wote wa Ilala, Kinondoni na Kigamboni. Uzinduzi mkubwa wa hamasa utafanyika Keko maduka mawili katika tawi la Tunawakera, tukianza na maandamano makubwa mno, maandamano ambayo tayari taratibu zake zote za kisheria zimeshachukua hatua yake. Na nichukue nafasi hii kuwakaribisha waandishi wa habari wote ambao wangependa kujumuika nasi siku hiyo, tukutane Keko maduka mawili, twende tukafanya hamasa kubwa yenye mvuto kweli kweli. Inafanyika tarehe 28 ya mwezi wa pili hapo Keko maduka mawili. Yaani mtaenjoy. Na mtaalamu wetu King Faida yuko hivi sasa akiandaa majimbo ya kuhamasisha kuelekea mechi yetu ya tarehe 2 ya mwezi wa 3. Hiyo itakuwa ni siku ya tarehe 28. Tarehe 29 tutakuwa na hamasa ya mwendo kasi. Hii ni mpya, haijawahi kufanyika, lakini ni mwendelezo wa ubunifu wa hamasa ndani ya Simba Sports Club. Safari hii tunakwenda kufanya hamasa ndani ya mabasi ya mwendo kasi, yaani tarehe 29 saa 3 asubuhi, wana Simba wote tunakutana kituo cha mwendokasi gerezani. Wana Simba wote bila limit, muhimu uvae jezi yako nyekundu. Tukifika pale wanasimba wote tunaingia kwenye mabasi ya mwendokasi ambayo tutakuwa tayari tumeshatenga, tumeshachagua na tumesha ya brand kwamba haya ni mabasi ya Simba kwa ajili ya kufanya hamasa. Tutaingia kwenye mabasi ya mwendokasi na kuanza kupiga trip town hapa, tukizunguka kufanya hamasa ndani ya mabasi ya mwendokasi. Na tutatumia mabasi ya mwendokasi yale makubwa wanaita mwanamke nyonga, makubwa hivi, yanaingia watu 250 basi moja. Ndani yake kutakuwa na watu wa vigoma. Basi la kwanza litakuwa na King Faida na kigoma chake kwa ajili ya kuwasherehesha wanasimba ambao watakuwa humo ndani. Na basi la pili litakuwa na mtu anaitwa Saidi Mangoma kutoka Mpira na Maendeleo, na yeye na kikundi chake watakuwa humo kwenye hilo basi kwa ajili ya kuhamasisha na kupiga ngoma. Hii sio mara ya kwanza kutumia chombo cha moto kufanya hamasa. Tuliwahi kufanya hivyo kwa kutumia treni almaarufu treni ya Mwakembe, tukatoka zetu gerezani mpaka Pugu tukifurahi ndani ya behewa, alafu ilinoga vibaya mno. Waliokuwa hai wanatambua siku hiyo, yani ilipendeza vibaya vibaya. Tukafanya hamasa ndani ya Pantoni MV Kigamboni, tukatoka Posta, tukatoka feri mpaka Kigamboni, alafu tukarudi ndani ya Pantoni tukawa mangoma makali, watu wakafurahi vibaya vibaya. This time around ni ndani ya mwendokasi. Ndugu zanguni, karibuni sana. Tarehe 29 kuanzia saa 3 asubuhi tunaanzia gerezani. Tunaendelea na mazungumzo na watu wa UDART. Tuangalie tupige trip moja ya kutoka gerezani mpaka Mbezi, au tuzunguke Dar es Salaam nzima kupitia mwendokasi, yani gerezani, Mbezi, Posta, yani tuenjoy, tumalizie na Morocco pale. Tutaangalia modality nzuri ya kufanya ili watu wetu wa enjoy zaidi. Hiyo ndio Simba Sports Club. Tulichobakiza hapa ni kufanya hamasa kwenye ndege, na kwa kuwa ATCL ni wadhamini wetu, hilo wala halina shida. Kuna siku moja wapo hapa, kuna siku moja tutakodi ATCL mpaka Dodoma, angani huko tunapiga ngoma vibaya mno. Waandishi wa habari jiandaeni. Raha zinakuja Simba Sports Club.
Hii sio hamasa tu ya kutembea tembea. Hizi ni hamasa ambayo ndani yake zina ubunifu na zinashawishi watu kufuatilia na watu wana enjoy kushiriki hamasa kama hizo. Lakini tunapokuwa tunafanya hizi hamasa, lengo la kwanza ni kuuza tiketi na kuwarahisishia wanasimba kununua tiketi, lakini vile vile katika hamasa zetu tutakuwa na wabia wetu benki ya CRDB, ambayo kazi yao kubwa ni kuwafungulia wanachama kadi akaunti za Simba.